Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyotoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.
Kwenye bima nitapendelea kutoa mchango wangu kwenye bima, swala ambalo uliuliza ulimuuliza Sheikh Uthman. Hizi bima ziko za aina nyingi kwanza, lakini takriban bima nyingi asilimia 90 ambazo zimetawanywa ndani ya ulimwengu wetu, muamala unaofanyika unatoa pesa kisha unatarajia huduma kuipata kutokana na pesa ile panapohitajika huduma kufanyiwa wewe kwa kadri ya sababu ya bima. Unaweka bima kwa ajili ya chombo, kikipata ajali unapewa chochote. Na hizi zinatofautiana, kuna bima ya kawaida, kuna bima iliyokuwa full. Full maana yake unalipwa kabisa kabisa, kama gari unalipwa mpya kama ilivyo, ambapo gharama yake iko juu. Na kuna bima ya kawaida unalipa bima tu kwamba ndio umelipa. Nazungumza kwa sababu zina maana hizi. Na kuna bima kama za matibabu vile vile, kuna za juu na kuna za kawaida kulingana na huduma unayotarajia kupewa. Bima hizi zimegawika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni za lazima na sehemu ya pili za khiari. Bima za lazima ni kama hizi ambazo zinalazimishwa na serikali zetu, iwe hapa na kwingine, juu ya vyombo vyetu hivi. Usafiri ni jambo la haja kwetu sisi sasa hivi, watu wawe na usafiri kwenda na kurudi, na serikali zetu zimelazimisha lazima ukate bima. Bima ile utakaa mwaka mzima, miaka 25 kama Sheikh Uthman, usitumie hata moja kwa sababu hujamgonga mtu. Lakini usipokata bima ile lazima gari yako itasimamishwa, itaekwa ndani tu. Sasa ufanyeje? Kama ni dhulma iko kule, dhulma unafanyiwa wewe, huna budi kile kitu ukitumia. Kwa hivyo kukata bima hii hakuna makosa kwa mtumiaji wala haramu. Lakini hapa ndo penye mushkila, ukate ile bima ya dharura, usije ukakata full. Si imekuwa ya lazima? Nimesema ziko za kawaida na kuna full. Yani ya kawaida hata kama itatokezea dharura, mchubuko na ghasia, unafanywa kitu kidogo, lakini full maana yake unalipwa gari nzima thamani ya kitu. Ukikata ya kulipwa thamani nzima, unakuja kulipwa pesa za ziada kuliko ulizoziweka. Gari yako pengine ina milioni 50 thamani yake, bima yako sana sana kila mwaka utalipa milioni 1. Baada ya miezi 3 umegonga gari haifai, shirika la bima linakulipa gari mpya la milioni 25 kwa sababu tu bima yako ilikuwa ni full kamili. Hapa pana gharar, hakuna riba, pana gharar. Pesa ile kwa uwema gani waliokuwa nao wale wakakulipa vile, pana mushkila. Kwa hivyo wanavyuoni wakasema ule uhalali wa kutumia bima hii utumike kwa kadiri ya ule uhalali. Kuna kaida Sheikh Muharram unaifahamu, ad-daruratu tuqaddaru biqadariha. Dharura, ukiwa umewekewa kipenu kidogo, kipazia umefunguliwa, ingiza mkono, usiingize kichwa. Kwa hivyo na wewe pale tumia ile ndogo ya kwamba sina budi, lazima nitembee barabarani, chukua ile iliyokuwa ndogo. Hii ni aina ya kwanza, ikiwa ni ijbari ya lazima. Na bima nyingine iliyokuwa ya ijbari ambao wanavyuoni wengi sana wameihalalisha ni kuchangia mfuko wa pensheni wanaoita huku kwetu tuna, kwenu tuna TSSF, au sio?
Kwetu sisi tuna ZSSF. Mfanyakazi yoyote akitaka sitake, pesa zitakatwa tu, zinapelekwa kwenye mfuko wako. Pesa zile utakapostaafu kazi unapewa pensheni yako, kisha unapewa zile pesa za kila mwezi, sijui tunaziita nini tena. Yaani kuna zile za mkupuo mmoja na kuna zile za ndogo ndogo. Wakasema wanavyuoni rahimahumullah, ikiwa mfuko ule unasimamiwa na serikali na serikali ikawa inakata kwa wanavyoona wewe wao, kisha unapostaafu ukapewa kitita cha pesa, usiulize waliokupa nani? Serikali. Na serikali ina wajibu ya kutizama masalih al-amma. Kwa pale inakuwa ni halali yako, ile kulu hanian maria, chukua haki yako hata ikiwa haikuwa sambamba na kile ulichokichangia. Kwa vile waliokupa ni nani jamani? Serikali. Na ndio maana mashirika haya ya ukataji wa wafanyakazi siku zote nchi nyingi wanachukua ni serikali. Na halafu kulipwa kila mwezi, nenda kachukue zako zile. Unachukulia kwamba serikali inakupa zawadi. Aliyokuwa hazitaki kwa uchamungu wake aziache basi, asiwatake wengine waziache. Hiyo ni bima ya kukatwa mishahara. Lakini kuna bima ya maradhi. Bima ya maradhi nayo imegeka sehemu mbili. Kuna bima ya afya ya lazima, ukitaka usitake utaingia, na kuna bima ya afya si ya lazima, ya khiari. Hii bima ya afya ya lazima ziko sehemu mbili. Kuna ya lazima, huna budi lazima ukate, ambazo zinaingia kwenye nchi zetu sasa hivi. Huko wenzetu wanazo. Mtu kwenye mshahara wako inakatwa bima ya afya, kwa sababu unapoa kikadi, unapokwenda hospitali unatibiwa kulingana na kadi yako. Na ile ile bima ya afya ya lazima, lakini ina ile ya juu zaidi. Tunarudi kule kwenye gari, ikiwa ya lazima chukua ya kawaida, chukua ya kawaida. Na unapotibiwa, kwa vile ni serikali iliyokutolea, basi hakuna kosa kutumia bima ile ikiwa ni serikali imelazimisha na huna budi. Utakuta hapa waliohalalisha wamekwenda kwamba serikali, ikiwa serikali, kwa sababu serikali wenyewe wanasema ina mikono mirefu na ina wajibu wa kuwatazama raia wake. Wako waliosema hata ikiwa ni ya wajibu, mfano wa maradhi, basi utumie kile kima chako tu basi. Kama we kwa mwezi umechangia bima yako shilingi 45,000 kwa mwaka, samahani, basi ukija ukaumwa, nenda katibiwe, zikifika shilingi 45,000 usirudi tena ukiumwa mara pili. Hapo inaingia vile vile sehemu ya uchamungu wa mtu. Kwa nini? Kwa sababu kitakachotumika kuna ihtimali kwamba pesa ya mwenzako ambaye hajaumwa unapoa wewe. Ndio pale lugha aliyozungumza Sheikh Uthmani, wamendhulumu, wananidhulumu, kwa sababu ikiwa tutaulizwa sote kila mmoja aseme, wengi watasema tunadhulumiwa. Sasa ile ikizidi ile inamuumiza hata mtumiaji, kwamba mimi nimetumia ndio maana yake nimedhulumu kweli, tayari inaingiza watu majonzi. Ama ikiwa bima ya khiari, hii ni ya lazima tumesema. Ama ikiwa ya khiari, basi bima ya khiari ina shubha na gharari kubwa ndani yake, na bora kutokujiunga ikiwa ni khiari. Na mara nyingi za khiari zinakuwa za mashirika hizi ambazo zimo mitaani mwetu, hizi ndio zinakuwa bima za khiari. Kuna shirika fulani zinakwambia tuna bima zetu hizi hapa, jiunge unayotaka. Wengi wanavyoni wetu wa zama zetu wa Kiislamu wameziharamisha kwa sababu ya gharar ambazo zinapatikana ndani yake, shubha. Hiyo ndio hukumu ambayo sasa nini badala kwenye kuweka pesa ili uepuke gharari? Mabenki ya Kiislamu yamewekwa kama ni badala. Ukiweka pesa yako unakwenda kuichukua ile ile uliiweka. Kama hazipo benki za Kiislamu kwenye sehemu zetu, na sisi tunahitaji kwenda kuhifadhi pesa zetu maeneo ya benki, huna budi kazihifadhi, lakini mwisho wa habari utakuja kuzichukua kwa mfumo ambao tumezungumza mwanzo. Ama kwenye bima badala yake, sasa hivi uko nje ishatumika sana. Kuna taamini, maana yake ni bima. Sasa kuna taamini alijtimai ambayo sasa hivi inakuwa implement, inaanzishwa. Taamini alijtimai ambayo kwa tafsiri nyingine inaitwa at-taaminu at-taawuni. At-taaminu at-taawuni duniani ipo, Malaysia, wapi wapi, sehemu nyingi ipo. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba panafunguliwa ushirika, iwe ni kampuni, wawe ni watu binafsi, iwe ni msikiti wa uongozi wa msikiti wa Mufti Simba, iwe itakavyokuwa.
Kisha wanakubaliana watu kwa mwezi toa 100,000, si ndio unajiunga kwenye ule mfuko wa bima? Kwa hivyo ukishakutoa 100,000, kuna form pale inaandikwa, unaambiwa hivi, toa tasrihi yako, tia saini kwamba umetoa sadaka. Hiyo ndio maana taamin at-taawuni. Kwa hivyo ukitoka pale unayo 100,000, huna, umetumbuiza kwenye mfuko wa kusaidiana unaitwa. Sasa kadiri wengi watakavyoshiriki ndani ya mfuko ule, na kila mmoja anaambiwa kadiri utakavyokuwa unaumwa kwa matumizi haya, kwa sababu bima, kuna watu labda hafahamu, bima yoyote inaainishwa matumizi gani utatumia. Kuna bima unaambiwa x-ray huruhusiwi, kuna bima unaambiwa operation huruhusiwi, yani kuna vitu ambavyo vinaruhusiwa. Kwa hivyo na nyinyi mnaweka vile vitu vyenu, bwana, bima yetu tutatibu kadha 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 kadha, na haya hatutibu. Anapoumwa mmoja wetu, sisi watu 10,000 tumejiunga na mfuko ule. Kwa mwaka kila mmoja akaingiza ngapi? Laki laki. Lakini kanuia na katia saini kwamba kafanya nini pale? Sadaka, at-taawun. Manake kwanza akifa harithiwi, pili hatoshtaki nimedhulumiwa hata kama hakuumwa, nne atakapotumia yoyote katika sisi inahesabika kwamba sadaka ile kenda kapewa mtu katika wale ambao walikubaliana tuitumie. Huu ndo mfumo ambao unakuwa unaanza kutumika wa kisheria ambao hauna shuba. Lakini ukikamata watu waliokuwa hawajui sheria ya Kiislamu wanaweza wakauchezea, kama baadhi ya mabenki yanayoitwa Kiislamu duniani yako ambao wameingiza katika system za nchi zao benki za Kiislamu, lakini wanaendelea kuchezea pesa zile, miamala wanaoifanya nyuma ya pazia, wanaendelea kufanya miamala ya riba. Kwenu nyinyi wanadhihirisha miamala iliyokuwa sio ya riba, mushkila unapatikana. Wallahu aalam.
Shukran. Niseme kabla sijaelekea mwisho, kutokana na muda umekwenda na hapa mezani yanakuja maswali, mada ya pili na iakhirisha itaingia kwenye maulidi, na tutawaandaa au tutawatumia wale ambao tulitaka tuanze kuwatumia kwenye mada hii ya kina Sheikh Kidago, Uislamu na maendeleo.
Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyotoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja.